Karibu katika AfyaTime na hii ni Nguna Media, tuweze kufahamu kiundani kuhusiana na afya, hasa upande ule wa afya kwa upande wa wanawake, kitu gani ambacho huwa kinasababisha labda mwanamke kuwa na maziwa ama matiti ambayo yanaweza yakawa yamelegea ama tunasema yakawa yameanguka. Na inaweza ikawa huyu mwanamke pengine bado ni msichana mdogo sana, lakini akawa yameanguka, ama wakati mwingine anaweza akawa labda yuko kwenye umri fulani akawa yameanguka na kulegea kabisa, ama muda mwingine akawa kama vile nyama ambazo zinaning'inia. Yote haya sio kwamba ni moja ya kejeli ama vitu gani, lakini zipo sababu ambazo huwa zinasababisha za kiafya, na vipo vitu ambavyo kimsingi mtu mwenyewe asipovizingatia vinaweza vikawa ni sababu ya yeye kuweza kushuka ama kulegea kwa maziwa yake. Kwa asilimia kubwa maziwa ambayo yanakuwa yamesimama yamekuwa ni dili sana. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wengi huwa wanajisikia vibaya kuweza kuwa na maziwa ambayo yameshuka ama tunasema ambayo yanakuwa yamelegea. Wengi huwa wanajisikia vibaya, lakini pia huwa wanaona kama vile hawatokubalika kiurahisi sana na wanaume ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna fulani wanakuwa pia wanajitengenezea kuonekana hivyo, yani kiujumla muonekano wao katika mazingira ya kifua unakuwa ni wa kitofauti, ama tunasema wanakuwa wanahofia zaidi, na hii ni kwa sababu kuna akili mpya ambayo imeingia kwamba kila mwanamke ambaye anakuwa labda kifua chake kimelegea, maziwa yameshuka, basi labda huenda kuna uhuni fulani ambao anakuwa anaufanya ama kuna vitu fulani ambavyo anakuwa anavifanya visivyokuwa sahihi vinasababisha. Lakini hili ni jambo ambalo huwa lipo, tuweze kuangalia kisayansi itakuwa ni sababu gani. Sababu ya kwanza ni umri mrefu. Kama mtu anakuwa ameshakaa kwa muda mrefu ama tunasema umri wake umeenda sana, moja kwa moja hii inakuwa ni moja ya sababu ya maziwa kuweza kushuka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinapungua kulingana na umri ambavyo jinsi unavyozidi kwenda. Kuna zile homoni ambazo zinakuwa hazizalishwi tena za kuweza kusimamisha maziwa, moja kwa moja ni lazima yataweza kulegea kwa sababu za kiumri, hasa zaidi kwa upande ule wa watu ambao wanakuwa ni wazee. Kwa hiyo moja kwa moja maziwa haya yanaweza kuanguka, lakini pia moja kwa moja kama huyu mwanamke atakuwa amekosa moja kati ya vichochezi ambavyo vinajulikana kama collagen, inaweza ikawa nayo ni sababu ama ni moja kati ya chanzo cha maziwa haya kuweza kushuka. Kwa hiyo hii collagen ni moja kati ya vichochezi ambavyo ni muhimu sana, huwa vinazalishwa na mfumo wa mwili kuweza kuhakikisha maziwa yanakuwa katika hali fulani ambayo inakuwa ni ya kusimama. Kwa hiyo anaweza akawa ni binti mdogo, lakini maziwa yake yakawa yamelala ama yameshuka, na hii ni kwa sababu ya ukosefu wa vichochezi hivi muhimu. Lakini pia kuweza kupungua kwa estrogen mwilini, na hii estrogen huwa inazalishwa na mfumo wa uzazi wa via vya uzazi vya mwanamke. Kwa hiyo ni moja pia ya kitu ambacho kinasababisha wakati mwingine maziwa kuweza kushuka ama kuanguka. Kwa hiyo inatakiwa mtu uweze kuwa na elimu namna gani ya kuweza kutunza afya yako ya uzazi, lakini pia ni muhimu kuwa na utaratibu wa kwenda kupima mara kwa mara, pengine vichochezi hivi havipo, ndio maana inatokea hali kama hiyo. Na kwenye upande wa estrogen ni kwamba pindi ambapo inatokea utakuwa umepata mwamsho fulani wa kihisia, basi yenyewe huwa inazalishwa pale, na mwisho wa siku mtu ndo anajisikia kwamba kama maziwa yamebadilika, yameanza kuwa magumu magumu ama yamesimama na vitu kama hivyo, pindi ambapo unakwenda kushiriki tendo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, lakini pia inaweza ikawa ni sababu ya gravity ama tunasema nguvu ya mvutano ambayo inapatikana katika uso wa dunia, nayo inaweza ikawa ni sababu ya mwanamke kuwa na maziwa ambayo yamelegea ama yameanguka, hata kama anakuwa hajafanya chochote, hata kama anakuwa hajafikia kwenye umri ule wa uzazi ama tunasema hajaanza labda kutembea na wanaume na vitu kama hivyo. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni uzito wa mwili uliopitiliza. Ni lazima maziwa yanaweza yakaanguka ama tunasema maziwa haya yanaweza yakawa na ukubwa fulani yakawa yameanguka kwa sababu ya mwili mkubwa. Zaidi zaidi wale watu ambao wanakuwa na matiti makubwa ama tunasema wanakuwa na kifua chao kiujumla ni kipana kutokana na miili yao ilivyokuwa mikubwa. Kwa hiyo hawa lazima pia hali hii inaweza ikawatokea, lakini pia ukubwa pia wa maziwa yenyewe inaweza ikawa ni sababu kulingana na uzito wa maziwa yenyewe. Kwa hiyo kama yatakuwa ni mazito lakini pia yana ukubwa fulani, ni lazima yanaweza yakawa yameanguka. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni menopause, ambayo hii kitaalamu ni kwamba mtu anakuwa pengine anapitia hali fulani katika siku zake, anakuwa anatokwa na damu kupitiliza, ama tunasema anapitiliza siku za kawaida. Hii pia inaweza ikawa ni moja ya kichochezi ambacho kikapelekea huyu mwanamke kuweza kuwa na maziwa haya yaliyoanguka. Lakini pia swala zima la kuwa na ujauzito wa mara kwa mara, kubeba ujauzito mara kwa mara, nayo inaweza ikawa ni sababu, hasa zaidi zinapokuwa zikifatana sana. Kwa sababu kikawaida pindi ambapo atatoka kwenye ujauzito kwa mara ya kwanza akienda kwenye ujauzito mwingine, pale katikati gepo ambayo anakuwa ameiacha inaweza ikamfanya maziwa yake kuweza kurejea katika hali ya kawaida. Lakini kama atakuwa akifuatisha mara kwa mara, hii inaweza ikawa ni sababu ya maziwa kuweza kuanguka ama tunasema kuweza kushuka. Lakini wakati mwingine kupoteza uzito kwa ghafla, ama tunasema labda ulikuwa una mwili fulani wa kuonyesha afya yako iko vizuri, ama tunasema kuonyesha kwamba mwili wako una uzito wa kutosha, ghafla ikatokea tena uzito huo umepungua, au ukawa unakuja na kupungua, ukawa unakuja na kupungua uzito wako ukawa unabadilika namna hiyo, pia hii inaweza ikasababisha maziwa kuweza kuanguka na kuweza kulegea. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza ikawa ni sababu ni uvutaji wa sigara. Kama unakuwa ni mvutaji wa sigara, hii inakwenda kuharibu mfumo ule wa homoni ambazo zinakuwa zinazalishwa na mfumo wa mwili. Mwisho wa siku maziwa ama tunasema matiti yanashindwa kuweza kuwa katika hali ya ukawaida. Lakini wakati mwingine ni unyonyeshaji, kama utakuwa umejifungua labda una mtoto, hii pia inaweza ikawa ni sababu ya maziwa yako kuweza kushuka. Na kwenye kunyonyesha hapa mtoto, kuna wengine wananyonyesha hadi watu wazima. Hii nayo ni moja ya sababu. Unakuta mtu hana mtoto lakini ananyonyesha watu wazima kwa sababu ya kushiriki tendo na vitu kama hivyo. Hii pia inasababisha maziwa kuweza kuanguka. Ndio maana kwa asilimia kubwa vijana wengi sana wakiona mwanamke mwenye kifua cha namna hii anakuwa anahisi ya kwamba ni muuni ama ni mtu ambaye anakuwa na mambo fulani hivi ambayo yanakuwa ni ya kutembea huku na kule na wanaume tofauti, yani kujirusha na wanaume tofauti. Lakini kimsingi kunyonyesha napo pia inaweza ikawa ni sababu. Kwa hiyo kama unanyonyesha watu wazima, haunyonyeshi mtoto ambaye ni wa kumzaa, basi hapo tambua kwamba utakuwa unakosea sana, lakini pia utakuwa unajaribia maziwa yako ama tunasema muonekano wa kifua chako kiujumla. Lakini pia kuto kuvaa vizuri brazia ama tunasema bra ambayo inakuwa ni sahihi, au muda mwingine kuna mwingine havai kabisa, pengine anafanya hata mazoezi ya mwili hakuna bra, analala bila bra, ama anafanya shughuli yoyote bila bra. Moja kwa moja hii inaweza ikawa ni sababu ya maziwa kuweza kuanguka, kwa sababu yanakosa kuweza kujitengeneza, kuweza kujibusti, wanasema kujibusti ama kukaa vizuri katika muonekano ambao unakuwa ni wa kawaida. Kwa hiyo moja kwa moja maziwa haya yanaweza yakashuka kwa sababu pia ya kuto kuvaa hii nguo maalum ambayo inaitwa bra mara kwa mara. Kwa hiyo ile nguo ambayo inaitwa bra ambayo unavaa kifuani ama brazia ni muhimu sana, lakini pia ni vizuri ukawa unavaa kwa sababu ya kuweza kuzuia maziwa yako kuweza kushuka. Lakini pia unaweza ukawa unavaa bra ambayo pengine imelegea ama tunasema haikamati vizuri maziwa yako ama haiendani na kifua chako. Hii inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kifua chako kuweza kushuka. Lakini tuweze kuangalia ni namna gani unaweza kuzuia haya maziwa ama tunasema kifua chako kuto kushuka, ama tunasema kuto kuanguka. Unawezaje ukazuia hii athari? Ni kwamba kwanza inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba una manage vizuri uzito wako. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakula vizuri, lakini pia unafanya mazoezi ambayo yanakuwa ni ya kiafya zaidi. Usifanye mazoezi ya kuondoa mwili ama tunasema ya kufanya mwili ukashuka, bali fanya mazoezi ambayo yanakuwa ni ya kuweka mwili vizuri, lakini pia hakikisha uzito wako una maintain ama tunasema uzito wako unausimamia, unakuwa katika kiwango kile kile. Lakini pia inatakiwa uweze kuvaa brazia ambayo inakuwa inaendana na saizi ya kifua chako ama tunasema inaendana na ukubwa wa kifua chako, inakamata vizuri. Ikiwa imelegea napo inaweza ikasababisha wewe mwenyewe kifua chako kuweza kushuka, kwa sababu unaweza ukawa unatembea, unakimbia, basi Zile kurupushani, unakuta kifua chako kinaenda huku na kule ama kinarukaruka na vitu kama hivyo, inakuwa sio vizuri, inazidi kuongeza ukubwa ama tunasema inazidi kulegeza misuli ambayo kimsingi inapatikana katika kifua chako. Mwisho wa siku kifua chako kinakuwa kimeanguka chini. Lakini pia inatakiwa uachane kabisa na swala zima la kuvuta sigara. Lakini kuna wengine huwa wana vichochezi fulani ambavyo vipo katika mwili wao ambazo ni homoni ambazo kimsingi ni kwenda kucheck, nenda hospitali, nenda kacheki kama kuna homoni ambazo hazijakaa vizuri ama vichochezi hivi havipo vizuri. Moja kwa moja basi wanaweza kusaidia katika hospitali kuweza kukupa mwongozo sahihi wa kidaktari kuhakikisha kwamba wanaongeza estrogen level yako. Mwisho wa siku hizi tishu zinakuwa imara ama zinakaa vizuri. Kwa hiyo muda mwingine inaweza ikawa ni sababu ya vichochezi hivi ambavyo viko katika mwili, ama tunasema muda mwingine pia kuna watu wengine wanakuwa na vinasaba asili ambavyo vinakuwa ni vya kurithi. Hii inapelekea vifua vyao kuweza kuanguka ama kushuka na kulegea, vitu kama hivyo. Lakini pia ni namna gani ambavyo pindi ambapo ukipitia kwenye kipindi kile cha ujauzito, ni kivipi unaweza kulea ujauzito wako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaweza pia ikawa ni sababu mojawapo ya kifua chako kuanguka kama utakuwa haupo makini zaidi katika swala zima la kulea ujauzito wako. Kwa hiyo kwenye ujauzito kuna mafunzo maalum ambayo inatakiwa uweze kujifunza namna gani ya kulea ujauzito wako ili kuzuia kifua chako kuanguka. Lakini pia ni vizuri ukaweza kufanya mazoezi ambayo yakaimarisha misuli hasa ile ya kifuani. Na mazoezi haya ukienda kwa wale wataalamu wa mazoezi moja kwa moja wanaweza wakakwambia ni mazoezi gani ambayo yanaweza yakawa ni mazuri. Lakini pia unashauriwa kwenda kufanya surgery, lakini hii sio nzuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaondoa uhalisia wako ama ni kitu ambacho kinakupeleka kwenye umbile lingine kabisa ambalo linakuwa sio uhalisia. Kwa hiyo hata surgery nayo inashauriwa. Huu tunasema ni upasuaji ambao unarekebisha muonekano wa kifua chako, wanasema plastic surgery. Kwa hiyo hii inategemea, lakini pia kwa sababu pia ni gharama sana, lakini inategemea na wewe jinsi ambavyo unapendelea. Unaweza ukaenda ukafanya hii, lakini kimsingi hii sio nzuri sana kwa sababu itakuondoa kwenye uhalisia na sikushauri uweze kwenda kufanya hicho kitu. Lakini kitu ambacho unashauriwa vizuri ni kwamba inatakiwa kipindi ambacho unanyonyesha, basi hakikisha muda mwingi pia unazingatia kuweza kuvaa brazia vizuri. Kama unanyonyesha, hakikisha brazia ambayo utakuwa unaivaa ina fit ama inaendana na kifua chako. Ukienda kinyume, basi tegemea kwamba kifua chako kinaweza kikaanguka na ukawa umepoteza muonekano wako, kwa sababu hapa swala ambalo tunaliongelea ni la kidaktari ndio, ama tunasema ni la kiafya ndio, lakini wengi wanachukia hii hali kwa sababu inawabadilishia muonekano wao, wanapoteza mvuto. Wengi wanasema kwamba ninapoteza mvuto wangu, siwezi kuonekana vizuri na vitu kama hivyo. Wanaume labda wanitaki kwa sababu ya kifua changu hakijakaa vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo unaweza ukavizingatia. Kikubwa, fanya mazoezi ambayo yanaweza yakakuweka vizuri, kula vizuri, hakikisha unavaa brazia ambayo itakuwa ni saizi ya kifua chako ama tunasema itakamata vizuri kifua chako. Lakini pia hakikisha kwamba sio mtu unayetumia vilevi kama vile kuvuta sigara na vilevi vingine ambavyo kimsingi kwenye afya ya mwili wa mwanamke inakuwa ni hatari zaidi. Nikushukuru, niseme asante. Kipindi hewani kilikuwa ni AfyaTime. Tuweze kukutana katika kipindi kingine ambacho tutajuzana mambo mengi ya kiafya, na niseme asante na bye bye.